Tunawapongeza sana kwa kuandaa kazi hii na kwa kuunga mkono juhudi za Bodi ya Filamu katika kuhamasisha utayarishaji wa kazi bora ambazo zitaweza kuonyeshwa katika kumbi za sinema, lakini pia kushiriki matamasha na tuzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hivyo kwa kusema hayo ni kwamba sisi kama Bodi ya Filamu tunafarijika kwa kazi hii ambayo imefanyika, lakini pia tuwahamasishe watayarishaji wengine watengeneze kazi bora ambazo zitaipa sifa nchi yetu, lakini pia hata wale washiriki watanufaika kupitia mauzo ya kazi hizo ambazo zitaandaliwa. Lakini pia suala la kurudisha utamaduni wa kutazama filamu, ni wahamasishe watayarishaji wengine wafike bodi, kama kuna majadiliano tufanye majadiliano, tuone jinsi gani ya kuweza kuhamasisha suala hili katika mikoa yote, sio Dar es Salaam peke yake, kutazama filamu. Watanzania wajenge huo utamaduni wa kutazama kazi zao, sio tu tunaangalia kazi za nje peke yake, lakini tuangalie kazi za ndani, tutoe mawazo yetu, maoni yetu jinsi ya kuziboresha na sio tukosoe tu, kwa sababu sasa hivi kazi zinatengenezwa nyingi, karibu kazi 2040 na kwa mwaka jana ni kazi nyingi zinazalishwa, lakini sehemu ya ubora ndio hiyo ambayo lazima tushirikiane ili kuweza kuleta ubora katika kazi zetu na kuweza kufikia malengo ya kuziuza kazi zetu ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hivyo kwa kifupi ni hayo. Taarifa hii iwafikie jamii yote kwamba kazi hii itazinduliwa tarehe 21 pale Mlimani City, lakini pia ratiba itawekwa uoneshaji wa kazi hii kadri ambavyo wataona inafaa waandaaji.
Mimi naitwa Salman Bamra, ni producer wa hii the movie inaitwa The Green Tanzanite. First of all nataka kushukuru mheshimiwa na the Film Board kutupa nafasi leo ku talk about our movie. Kifupi, mimi nimezaliwa Mwanza na ni Mtanzania. Na tumeanza almost kama miaka 4 kwenye hii kipindi or hii tuseme hii sector. Yes. Yeah, sa tulianza kuja kwenye tamthilia mbalimbali, movie mbalimbali, tukapata interest na tukaona bora na sisi tuanze kutengeneza movies. Lengo la Dar Squad TZ is kutengeneza movie, high quality movies, but at the same time kuwapa fellow Tanzanians chance ku express their talents. Watanzania kusema ukweli wana vipaji sana. If you see sector ya acting, ya directing, ya editing, kwa upande wa sanaa sisi tunajitahidi sana, na vile vile tunamshukuru Mama Samia ametoa support sana kwa ajili ya this sector, na tunashukuru vile vile Film Board on this katika sekta yetu tumejitahidi sana kushirikiana pamoja kufika mpaka tumejenga or tumetengeneza this movie. Main concept is tumeona kama talent ipo, vipaji vipo, lakini kuna support fulani tunahitaji. If you see kama mfano ukienda Kenya, South Africa, Nigeria, Egypt, nchi zingine, movies ni iko kwenye very high quality and wanapata support sana na ni biashara moja kubwa sana. Hapa kwetu Tanzania vipaji kila kitu ipo, lakini kidogo tunahitaji ile support kufika target kama kwao, malengo kama kwao, ability kama kwao, na tume notice that tunahitaji our wananchi waanze kuingia kwenye theaters kuangalia movies. Na theaters zetu kusema ukweli wanajitahidi sana, lakini our local movies hazifiki sana pale. Na lengo letu kutengeneza this movie ilikuwa sio hata vile vile faida. Tumeamua kutengeneza high budget, high quality movie ili ionekane kama even sisi wa Tanzania tuna uwezo wa kutengeneza very good movies na inaweza ikafika kwenye our theaters na our people, wananchi, local people waweze kwenda kuona hizi movies. And tumejitahidi sana na tulivyo mheshimiwa amesema hapa tarehe 21 movie yetu inaanza pale Mlimani City na itakuwa premiere pale, na baada ya pale itacheza pale almost one month. Na tulikuwa tunajitahidi sana Kama hii movies at least sisi wa Tanzania tujitahidi kwenda kuona pale. Na after that tutajitahidi this movie tuipeleke kwenye outskirts mbalimbali, Dar es Salaam, mikoani, at least watu wetu waone kama bana sisi vile vile tuna kipaji na tumefanikiwa kutengeneza kitu kizuri. Vile vile nayo brother wangu hapa Mr. Vinod, he's an actor in this movie na alinisaidia sana, he was guiding me how to go about this, na naomba kidogo achangie.
Sorry, my Swahili is not as good as my brother. I understand it, but for speaking, I'm a bit slow. So please excuse me to speak in English. First of all, I would like to thank Film Board and for their support and their guidance. As Salman already said that we have talents here. We have very good technicians. We have very good actors, international level actors, and we have all the capacity to make international movies. Tanzania has very beautiful scenery. Only thing we are missing is proper promotions of the movie and show them in please, sorry.
I think pass.
Nafasi hamna, mimi ndio shida. So we are, sorry.
Just proceed. Proceed one, yeah, you just proceed.
So with this movie, we are launching on 21st of April in Century Cinema Max, and we are very glad that Mr. Saz is here from Century Cinema Max, and he agreed to our proposal to go with this movie in the movie theater. And we are hoping by building this culture, what we are striving is, like rest of the world, people should go and watch movies in movie theater and feel the magic of big screen. Movies are best when they are watched in big screen, and we have very, very big potential in Tanzania, and with the support of the Century Cinema Max, this movie is coming on 21st April 2023 at Century Cinema Max. After that, it will be there for at least 1 month. I urge all of you, please find some time and watch this movie. And this movie is some this movie will break the silence in Tanzanian movie scenery. That's what we believe. And this is our first project, and we are planning to do few more. And if we are getting encouraged by the support, we are already very, very much happy with the support of the film board. And if we get the support of the viewers also, and we hope that we will be doing much more work, and it will be better for everyone in Tanzania.
Salama. Jina yangu Jaffa, Mr. Jaffa. Na mimi natoka sinema. Kwanza nataka kusema shukuru sana kwa Film Board. Nashukuru tupo hapa pamoja na nimefurahi sana kuona wote.
Sure.
Naweza kuongea Kiingereza au sio?
Ongea tu.
Sawa, unajua somo inauma leo naongea Kiingereza afadhali. And yes, sasa we decided to release this movie in our cinema, and I met Mr. Vinod and his partner over here. And they were filmmakers. Yeah, I didn't know there were big filmmakers in Tanzania. Came and said, "I made a film." I'm like, "Okay, what's this film about?" He said, "It's about everything. It's about culture, it's about action, it's about mystery, it's about romance." Then I started thinking, I'm like, show me the trailer. Saw the trailer and I was like, wow. Mi sijawahi kuona movie kama hii Tanzania hapo, na mimi nimekaa hapo maisha yangu nzima pia. So ndo maana nimeambia sawa, tuweke kona sinema. Unajua sinema pale pata watu nyingi, kama wiki moja pata kama 5,000 hivi. Na mimi nafikiri ni muhimu kwa sababu hizo ni Story ya watu wa Tanzania, au sio?
Yeah.
Ni story yetu ya Mungu yetu, culture yetu, beliefs yetu na nchi yetu, au sio? So maana nimefurahi sana hii movie itatoka. Watu wa Tanzania wanaenda kuona picha imetoka kutoka watu wa Tanzania, au sio? So ndio maana nashukuru tena na asante sana, tumefika hapo na I'm very excited for this movie and I hope I see all of you at the cinema.
Yeah.
Asante.
Definitely.
Kwa majina anaitwa John Kimbo, ni mwigizaji kwenye hii movie filamu ya The Green Tanzanite. Nimecheza kama Bonzo. Kwanza nipongeze uongozi wa Da Squad TZ kwa kunicast as member of one of the cast, kwa sababu ni chance ambayo watu wengi wangeitamani au wangeitaka, lakini tukapata sisi wachache na tukaonyesha uwezo wetu na ujuzi wetu accordingly to maelekezo ya madirector. Na kikubwa ambacho nilichokuwa nataka labda niongee hata uongozi wao pia wajue ni hii movie ni ya tofauti kidogo. Nimefanya kazi nyingi, nimeshiriki sehemu nyingi, uongozaji wake na jinsi mfumo mzima wa movie jinsi ulivyoenda mpaka movie nzima ikaisha ulikuwa ni mzuri, kwa sababu kuna sehemu zingine huwa tunapewa, ukiangaliwa tu unapewa mapenzi na vitu kama hivyo, lakini humu vimekaa vitu tofauti kidogo, kwa sababu tumeonyesha kwamba kila kitu kinaweza kikafanyika kutokana na talent uliopewa. Hivyo nishukuru sana uongozi kwa kunicast na nishukuru sana kwa kila kitu kilivyoenda, kwa sababu it's a new experience to sisi ambao ni actors wa hapa Tanzania. Tulikuwa tunatamani kufanya kazi ambazo ni international. Sasa na imetokea na tumefanya, basi tunashukuru sana. Na kitu kingine ni kuomba wadau ambao ni wa filamu hata wapya ambao wanaweza wakajitokeza, watu support kwenye hili, kwa sababu sekta ya filamu ni sekta kubwa sana. Unaweza ukafundisha kupitia sekta ya filamu, unaweza watu wakaajiriwa. Kama kwenye hii kuna watu wengi wameajiriwa kupitia sekta ya filamu. Hivyo tunaomba wadau wa sehemu mbalimbali wajitokeze watu support siku hiyo ya tarehe 21 mwezi wa 4, kuanzia saa 12 jioni dakika 45 tutakuwa pale, tutakuwa movie yetu inaanza kulaunchiwa. Nashukuru sana.